Kuna washikaji zangu wengine wana simu ambazo sio smartphone. Piga nyota 149 nyota 48 leli, unafata maelekezo mdogo mdogo, tunafata maelekezo. Warembo, mko sawa sawa? Eh bwana, katika maisha unatakiwa vitu viwili. Niwaambie, naomba nimalizie. Katika maisha inatakiwa vitu viwili. Kitu cha kwanza, angalia nafasi. Cha pili, tengeneza connection. Tengeneza, tengeneza. Usiwasikilize watu wanasema nini. Tafuta nafasi, tengeneza. Nimeongeza connection nyuma hapa, nimeongeza. Naambieni tajiri yeyote alofanikiwa asiyekuwa na connection. Tajiri ambaye kafanikiwa hana connection, hakuna. Sasa mimi nataka kufa maskini?
Huyo alikuwa ndugu yangu Mwijaku wa Kigoma mwenzangu, na upande wa Morogoro pia.
Wachache.
Unaweza kusema upande kutoka mpaka chini kule. Wakasema kwanza mpaka hivi, wengine wakasema kwa. Lakini pia kama nilivyowaambia, tukasema Wasafi Bet ni ipo kwa sababu sisi wote watafutaji. Tuhakikisha kwamba sisi wa vijana kutoka mtaani tunalengwa kuhakikisha kwamba tunashikana wenyewe kwa wenyewe, tunajipa nguvu ili tuzidi kuwanyanyua vijana wenzetu. Tumeongeza na mwenzetu ambaye rasmi leo tunamtambulisha pia kama balozi rasmi wa Wasafi Bet. Ladies and gentlemen, let's give it up to B Level Baba Levo. Aje naye hapa kwa mara ya kwanza tunamtambulisha. Kwa bahati mbaya sana Baba Levo alichelewa, Mwijaku alimtangulia.
Bosi, sisi wengine tuna akili. Kaenda kule kapayuka, muona mambo yamekuwa magumu. Nikamwambia aje? Nilimwambia njoo huku. Oh, hiyo sijui beti ya nini? Kaja huku. Alichelewa, alikuwa hana akili, pumbavu.
Hakujua kwamba Wasafi Bet mkwanja kila bet. Ladies and gentlemen, let's give it up to B Level Bar, Fundi Majumba, 17 Neighbors, 17 alizungushiwa. Na wakati huo pia tuwakumbushe watu waliokuwepo majumbani kwamba unaweza kubeti sasa hivi kupitia www.wasafibet.co.tz, kaweka mkeka wako. Kuna mechi kubwa mbili leo, kuna Liverpool na Madrid, lakini pia nyumbani kuna
Mambo vipi? Tulieni, tulieni, kuna mengi. Nami kama kaa karibu na bosi wangu. Sogea huko. Wani kae huko. Mambo ni mazito sana. Hapa kuna mambo ya kuongea hapa.
Kaeni nyuma yake, kaeni nyuma yake.
Jamani, watoto wazuri naomba mkae nyuma yangu.
Najua rangi hazijapendeza, kaeni nyuma, rangi hazijapendeza. Wewe dada.
Bwana, wanangu wa Yanga sema woyo! Bwana, iko hivi. Au sio bwana? Leo ndo watamjua kwamba kwa nini tulimchukua mtu anaitwa Mayele. Alwatan Sheikh Ustazi Mayele. Leo anatupia hizi mbili, au sio bwana? Na unaweza kupata fedha kupitia Wasafi Bet ambayo ni mkwanja kila bet kupitia hii game ya Simba na Yanga. Au sio bwana? Tuna bet kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 na kila dakika unashinda shilingi milioni 1. Ukibahatika kushinda dakika zote 90, tafsiri yake unapata shilingi milioni 90 kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Au sio bwana? Njia pekee ya kuchukua hela za Diamond ni kuenda kubeti na Wasafi Bet. Ukipata milioni 3 umenyomfola kwa Diamond, hamuelewi. All in all, kuna mengi ya kuongea hapa, kwa hiyo still watoto wazuri, naomba mkajipange pale nyuma yangu, ninaenda kwenda kukaa. Jezi The Young African, The Young African. Kenge. Niambie baba.
Tulieni, tulia. Acha kubwabwaja. Watu wangu wa Simba, tunakwenda kupiga mtu kwa kishindo. Unajua kuna namna mbili za kumpiga Mwambino. Kuna namna mbili za kumpiga.
Kuna namna mbili. Namna ya kwanza, ukiona connection zinawekwa barrier, yani mtu hataki kuweka connection uende. Ukiona kila ukitaka kupenyeza connection haziendi, unampiga kwa namna ya pili. Unaingia www.wasafibet.co.tz au kwa wale ni kiswaswadu nyota 149 nyota 48 leli, tunamkomesha. Mimi nipo hapa kukufilisi, sina urafiki na wewe. Wewe jichekeshe, niko hapa kukufilisi na ninahakikisha unarudi chini. Mimi hapa sijawahi kuwa katika maisha ya mapenzi na kuweka chini kupitia Wasafi Bet. Twende tukammalize, kwani tunashindwa? Tupo wangapi? Tunyoshe mkono juu, tunyoshe mkono juu, juu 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 juu. Tunawataka kubeti na Wasafi Bet leo. Bwana, wote tunaipa. Kuna odds zamana za Simba pale, ndugu yenu kuna sako ananyunyuzia, lakini usiku watu wangu waliva mikono juu, watu wangu waliva. Kumbe hadi wewe na ongea na rangi yako. Una rangi gani unaonyesha wewe? Hatukuhitaji huku. Usiku tunapiga liva, tunamnyosha. Ukiwa na connection hamna, tunamfilisi. Tunamweka chini kabisa. Atake asitake.
Nasema hivi, uwezo wa kumfilisi Diamond huna, au sio bwana? Sisi tunachotaka ni kuchukua baadhi ya fedha kutoka kwa Diamond kuingiza kwenye mifuko yetu, au sio? Kupitia Wasafi Bet. Wewe huwezi kumaliza pipa la asali kwa kulilamba, au sio bwana? Wewe ukila kwa kabeti kako ka Simba, au sio bwana? Ukiweka hela zako kwa Simba utamuongezea Diamond hela, au sio bwana? Weka fedha yako kwa Yanga ili upate walau angalau kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Wote nyosha mkono mbele hivi, warembo, tunapiga mayele, au sio bwana? Twende 1 2 3 4 kichwa. Twende 1 2 3 4 kichwa. Mayele 1 2 3 4 kichwa. Haya, tetema sasa. Leo ni hatari, lakini all in all haya yote tunayapata ndani ya Wasafi Bet, mkwanja kila bet, au sio? Tulia mdogo wangu.
Wewe kaa usaini mpumbavu, tutakurudisha kule. Kaa usaini.
Eh bane.
Kaa usaini acha
Tulia, roho inakuuma. Roho iko inakuuma. Mwehu mkubwa wewe.
Ngoja nianze. Ngapi? Sawa, sawa nianze.
Mimi ni hatari.
Sawa, wewe kwa siku.
Yeah. Wanaume Mwijaku jamani, kwanza nataka niseme ili wazi. Mwijaku hajasoma. Vile vyeti anaoneshaga vimeandikwa Mwemba. Yeye ndio Mwemba. Kaenda kuchukua vyeti vya mbabu mbabu, kajifanya ndio yeye. Tushakustukia ndugu yangu.